Wapendwa, mjambo. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuleta mbegu. Hatuleti mbegu kwa sababu ya siasa. Sisi tunajua kucheza siasa. Tumeleta mbegu hapa kwa sababu tunajua mkulima ni mtu wa muhimu sana. Na wale ambao wanaelewa, hata ukienda ile mataifa nyingine ambayo imeendelea, mkulima ni mtu anashikiliwa. Maana mkulima asiposhikiliwa vizuri, mkulima hatalima vizuri, taifa itakuwa na matatizo. Na hapa Kenya mliona watu wakiandamana kule Nairobi wakibeba masufuria kwa vichwa, kwa sababu hali ya maisha ilikuwa ni mbaya. Ukienda kwa supermarket kununua unga, unaambia unga kilo 2 shilingi sijui 280 huko. Watu wakaandamana. Sasa watu, kwa sababu nataka msaada, si ndio? Ama kuna mtu hapa ako na nia yake tofauti, sio kusaidia mambo ya mbegu. Si ni mbegu imetuleta hapa? Na mimi nikiwapatia mbegu, tukitoka hapa twende tupande hii mbegu kwa mashamba. Mwenyezi Mungu anatupenda sisi, tunazoea mvua inanyesha vizuri. Huu ndio wakati wa mvua. Ukitoka hapo usiende ngojea kitu kingine, enda kwa shamba ukapande mbegu. Kuna wengine wamekuja tu kudhibitisha kama Natembeya analeta mbegu ama ni story. Hana shamba, hata alikuwa anapita tu. Lakini nitakupatia mbegu. Hiyo mbegu ambayo nitakupatia usiende kunywa nayo chang'aa. Tafuta mtu mwenye ako na shamba na wewe huna, hata kama ni jirani, umwambie niko na kilo 2 Natembeya amenipatia hapa, tafadhali panda kwa shamba yako, ukivuna unipatie gunia moja. Ama namna gani? Hiyo ndio kupendana na hiyo ndio kumaliza njaa. Lakini kuja kuchukua kwenda kuficha kwa nyumba huko ama kwenda kuharibu, kwenda kufanya namna gani, sio mzuri. Na hii mbegu tunanunua na pesa yenu. Sinunui na pesa yangu. Hii ni ushuru wenu ambao tumeweka kwenye bajeti, tukaenda kununua mbegu kwa Kenya Seed. Si mnajua Kenya Seed? Hii mbegu ni Kenya Seed, ndio Kenya Seed ni hybrid, tulipanda mwaka jana, tunapanda mwaka huu, na mwaka jana wale ambao walipanda mbegu ilifanya mzuri sana. Ama ilifanya vibaya? Wachana na watu wa propaganda ambao wanamwambia mbegu ni fake, haitaweka. Anataka ukuwe na njaa ili kila saa mkimuona mnakimbia kwa kwenda kumuombaomba. Na umaskini, hakuna kitu kibaya kama umaskini kwa siasa. Maana mtu akikupatia shilingi 50 unamkumbuka sana. Watu wanataka watu wetu wakae kwenye lindi la umaskini na njaa ili waweze kumanage sisi. Jamii ya hapa, nyinyi watu yangu, hata wakati wa kura tulitembea na nyinyi, siku ya mwisho mkaruka mimi, mkaenda sijui mkafanya nini huko. Mkatupa sijui kura wapi. Na mmepatiwa tu penalty, badala tu ya kufunga, hata hakuna golikipa na wewe unapiga juu, kweli? Nyinyi kweli watu hapa Benoni, hamkuwa mnajua Natembeya atakuwa gavana? Sasa mkapigia huyo jamaa mkajikuta nyinyi tayari mlikuwa mmempigia. Akakuwa na kura yenu peke yake na mkaanguka. Sasa tena mimi naona ile hakuna lesson mmelearn, bado mnataka kwenda barabara hiyo. Watu wanakuja hapa wanadanganya nyinyi, wanadanganya nyinyi. Sasa nyinyi Wakale mnafikiri Mluhya atakataa kunipea mimi kura kwa sababu gani? Ambia mimi sababu moja. Mkidanganywa Waluhya hawatapigia Natembeya kwa sababu gani? Sema, sema tu. Kale kwa serikali, nimeweka Wakikuyu kwa serikali, nimeweka kwa Wakisii kwa serikali, nimeweka Wajaluo kwa serikali, iko Turkana kwa serikali. Sasa mimi nitashindwa kweli? Eh? Unajua nyinyi kura yenu mlipigia wajamaa hata ikakuwa chini kuliko spoiled vote. Kura Marakwet na spoiled vote inaenda sambamba. Weka kura pamoja watu wetu. Pia mimi nikisema nawapatia kazi saa hizi, mimi huyu kijana ameona hapa, yeye ndio meat inspector, permanent and pensionable. Hata naambiwa amejenga nyumba ya permanent. Kweli ama uongo? Hapa nimeajiri vijana nane, hata nimepewa majina hapa kwa enforcement. Jeshi ya governor enforcement. Sikizeni, kuna Amos Kirono kutoka Tuigon, Evelyn To, jirani ya Birir. Jirani, si ndio? Salome Simiyu, Koriot. Hapo, si ndio? Ndio huyo hapo. Haya, Nehemia Kiptoo, Kiptenden. Tarakwa.
Jonathan Rono, Kongasis. Alex Kiptoo, Benon. Cyrus Chirchir, Benon. Ambia mimi kabila yangu ni gani? Yaani mimi leo nataka kuongea tu mambo ya ukweli peke yake. Ukabila yangu ni gani? Hawa viongozi wenu wanasema kule Kitale, hata mimi ni kama amevaa hii kitu sahi. Mkitoka mnaanza propaganda, hata sio yeye amevalishwa nguo hapo. Nyinyi mmekatalia kwa jikoni, mnapika propaganda kwa jikoni huko. Ukweli lazima ufanye nini? Useme. Ukienda kule chini wanasema pande hii, maana kuna pesa barua zinaenda State House, MPs na masenators wanaenda wanapewa. Na mimi naandika hapa ni kwa recorded. Mtu ambaye amesema anatembea amesema uongo, maana wanapenda kunishika, wakuja wanishike niende niandike statement. Kwa kila mtu apeleke kwake. Ya hapa waleti, lakini kule chini wanasema nyinyi Wakale, nyinyi wote mmeajiriwa, nyinyi wote mko na kazi. Ya jeshi mko nayo, watoto wenu wameajiriwa, si ndio? Polisi wameajiriwa kwa walimu. Lakini mimi najua wale wakubwa kipewa barua, mtu anatafuta familia yake, anatafuta kazini yake, anatafuta nani. Leo mimi nataka kufanya, nimetumana mkate kuja hapa. Mkale mmoja kwa hapa anakula mkate na soda, mwingine anakaa hapa. Tuone kama wote watashiba. Sasa iko watu hapo kwa sababu ati president Mkale akitembea hapa anata anatukana na tembea kwa sababu pia yeye ni president. Wewe ushawahi kusalimia Ruto kwa mkono? Hata anakujua.